Johnte, leo ni Sunday, kuna advice yoyote utatupatia?
Itabidi unizalisha koti juu ya leo ni ya wanaume.
Oh.
Alafu lazima watu wajue niko na suti. Halo. Aya, wanaume hii ni yenyu. Ndoa mingi zikianza Eastlando, unapatanga mingi ziwanzia chini. Mattress bila kitanda, sufuria ni tatu, ya ugali, mboga na chai. Halo. Mnavumiliana mapenzi imeshika kabisa. Jana hata haoni Nasrundhanya huku nje. Anaona tu dhidi yake. Zetu zetu hizo. Mpaka saja akiwa huko mbinguni anaona enyewe nafaa kuadhariki. Na anaadhariki. Mnataka toi, mnaingia kwa one bedroom. Na jana nataka gari.
Ehe.
Oh, kwisha. Sasa jana akitaka gari, anaanza kuona Nasrundhanya huku nje. Nakosha. Yaani mpaka anaanza kuangalia dhidi yake anajiuliza, hey, what am I doing with this substance in my house? Huyu nilimtoa wapi sasa? Hey? Kijana yangu, ile kizunzi inakungojea. Ni kali hata kuliko yenye iko audience hii. We!
Moto.
Ehe. Kabla usote kabisa kijana, wacha nikuambie Kenya mwenye alikuunda na akakudhariki Kenya anasema.
Anasemaje?
Leta kitabu ya mkuu.
Oh, okay.
Hii ni yenye wanaume. Be faithful to your own wife and give your love to her alone. Peke yake. Hakuna kutoka nje. Children that you have with other women will do you no good. Hawatakusaidia. Your children should grow up to help you, not strangers. Sikizeni. So be happy with your own wife, mwenye mlianza naye chini, and find your joy with the woman that you married. Pretty and graceful as a deer, let her chance keep you happy. Let her surround you with her love. Why should you give your love to another woman? Kwa nini? Kwa nini upatie mwanamke mwingine mwenye hakuona wewe mkianza? My son. Yani mpaka jana kuita my son, ni kama kukudendeleza, ndio usitotee. My son, why should you prefer the chance of another man's wife? Wewe wacha bibi yako kwa nyumba, uende ufuate Nasrundhanya, uone venye jaa. Ha! Atakuchapa kidogo. Oi, najua hii itakuwa ngumu kwa wanaume wengine kumeza, that at least neza na maji, at least. Na mwenye masikio asikie, twende church.
Oh, twende.
Na si ungeoga kwanza?
Kwa nini?
Ndio huwezi enda church ukinuka hivyo. Kula shawa, kula shawa. Have a blessed day, guys.